Kanuni mojawapo Mungu aliiweka ya sisi kudai ama ya sisi kuitisha. Kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba hata kama Mungu ameahidi jambo juu ya maisha yako, haliwezi tendeka automatic kwa sababu ameahidi, kwa sababu Mungu ana kanuni alizopanga. Na ndiposa unaweza kuona kitu kimoja, Bwana Yesu alikuwa na tabia ya kuomba, na hata mchana akishinda kwenye huduma, lakini jioni alipanda milimani kwenda kukesha na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anaweza tenda miujiza bila kuomba, maana alikuwa ni Mungu. Lakini Yesu alikuja kutufundisha kanuni za ufalme za kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hizi kanuni Yesu alitufundisha, na ndiposa akafanya akawa baada ya mchana anaposhinda, ameponya wagonjwa, ametenda miujiza, amefufua, jioni alikwenda kuomba ili aongezewe nguvu za siku ya kesho. Na ndiposa unaweza kuona Mungu alitufunulia kila mwezi ni vizuri kanisa kuiweka kwenye maombi, hasa maombi ya pamoja. Najua ndani ya mwezi kuna kila mtu jinsi amejipangia siku zake mbili tatu za kuomba, lakini hakuna faida na baraka kama kanisa kuja pamoja na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii ndio ilifanya nimekuambia Yesu akawa kwa nini akiwa Mungu, lakini hata siku moja mtu mmoja alimwambia Bwana alipomtendea muujiza akamwambia, Bwana mimi nitakufuata. Yesu akamwambia, mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Maana alijua huyu jamani wa mwili hawezi mambo ya kupanda milimani na kwenda kupigwa na baridi. Kama kuna kitu ambacho kinaweza shinda hata watu kuja kuomba, ukiwatangazia maombi ya kesho, unakuta watu ni wachache. Watangazie maombi ya kufunga, watu ni wachache, lakini watangazie sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu kuna kitu alisema. Biblia inasema Yesu akashangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Sasa kuna mambo ambayo ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, hakuna mtu anaweza kukuambia ana nguvu za kuomba, bali tunahitajika kutafuta kwa nguvu kuomba. Ni kujikana ili utafute maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi nimekuambia ni hata kama Mungu ameahidi mambo makubwa kukushinda ama kukufanyia, yale maombi Mungu hawezi fanya kwa sababu ameahidi. Mungu alimesema ako na kanuni, na kanuni ya kwanza ni maombi. Sikia, Biblia inasema siku moja huyu Danieli alikuwa anasoma vitabu na kuvisoma, na maandiko anasema akatambua kuna ahadi ya Mungu. Haleluya! Kuna ahadi Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba baada ya miaka 70, lakini ile ahadi haikuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na muda ulikuwa umepita na ukaendelea. Kwa nini? Kwa maana Mungu anasema katika ahadi zote. Tukisoma kitabu cha Isaya 62, sikia vile inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Isaya 62 kinasema hivi. Tusome ule mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa na sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yerusalemu ni mji ambao umebarikiwa. Yerusalemu ni mji ambao una ahadi za Mungu kwenye hiyo Yerusalemu. Kwa hivyo maandiko anasema Yerusalemu ni mji ambao Mungu ameuchagua, ni mji mtakatifu, ni mji wenye baraka. Lakini wale wana wa Yerusalemu wako na ahadi moja, wasiwe kimya wala wasimwache Mungu akapumzika, wamdai. Nyinyi Wenye kumkumbusha Bwana, msije mkanyamaza mkawa kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa na sifa duniani kote. Haleluya! Yaani Yerusalemu itafanywa iwe na sifa. Maombi yanaonesha unapoomba na Mungu anaanza kukubariki, utukufu wa Mungu unaonekana na watu wanaanza kumpenda Mungu wako, na watu wanaanza kumsifu Mungu, watu wanaanza kuyaona matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maneno haya, narejelea tena. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Haleluya. Maombi ni mojawapo, nimekuambia hata kunaweza kuwa kuna ahadi za Mungu juu ya maisha yako, hata ahadi ya kuponywa. Kwa mapigo yake tumepona, kwa mambo haya Mungu alifanya tumepona, tumepata msaada wa Mungu, tunapata ushindi wa Mungu, tunapata mambo yote. Kuna kanuni moja inayoitwa kanuni ya maombi. Hii ni kanuni ya Mkristo. Mkristo yoyote asiyeomba asahau kupokea vipawa vya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutakuwa waombezi, kuna mambo kwenye maisha yetu tutaishi tuking'ang'ana na tukianza kusema hakuna upako, wacha nitafute upako. Na ni kwa sababu watu wengi siku za leo, Bwana Yesu asifiwe, ambao hawataki maombi na hawajajua faida za maombi, ndiposa unaweza kuona leo wana wa Mungu wanaweza kuishi maisha ya kudanganya, wakwenda kuuziwa maji, ya kwenda kuuziwa fagio, maana wao hawataki gharama ya kuomba. Lakini gharama ya uombezi hiyo ni gharama ya kila muamini. Haleluya! Kuomba ni kwa kila muamini. Kuomba si kwa pasta, kuomba si kwa watumishi, kuomba si kwa manabii, kuomba ni kwa kila muamini. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kila muamini aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakwambia kuna ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwambia Yeremia ya kwamba baada ya miaka 70 nitawarudia Israeli. Lakini miaka 70 ilipofika Mungu hakurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu anasema nitarudi, kazi yenu lazima muwe na kazi ya kumkumbusha. Kuna watu wanasema mimi najua hata sipoomba Mungu anajua hata kubarikiwa. Hapana, kuna kanuni, kila kitu kina kanuni zake. Mungu ameweka kanuni, zile kanuni ndizo zitakazo kumsababisha Mungu akukumbuke kwenye kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaweza kuona faida ya maombi ya kufunga. Na nataka nikwambie kila wakati kama wewe ni Mkristo uko sharp, wakati wowote kunapotangazwa mbiu ya watu kufunga, haustahili hiyo ndio fursa Mungu anakupatia ya wewe kupokea ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, narejelea tena mstari wa Isaya 62 mstari wa 6. Sikia vile unasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Wala msimwache akae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa, mpaka atakapo. Wewe ndio unaweza kuacha Mungu apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia wala tusimwache akae kimya. Unakumbuka siku moja wanafunzi walikuwa na Yesu, wakawa wanaenda kuvuka ng'ambo, na maandiko anasema Yesu alipopanda akaenda akatafuta mali akalala. Akasema, yani anasema kwa maana mengine unaweza kuona ni kama Yesu anasema ijapokuwa niko na watu hawa lakini hawanijui faida yangu na kazi yangu. Alienda akalala.
Mpaka kunapokuwa na shida. Watu wengi sisi tumezoea kuombaga wakati tufani imekuja, wakati tunaona kifo sasa, wakati tunaona mambo, ndio sasa unaanza kumwamsha Bwana amka, Bwana amka. Yesu akauliza, mbona mmekuwa na uoga? Mbona hamna imani? Akakemea upepo na bahari. Wakasema, lo, huyu ni nani? Upepo na bahari zinamtii. Bwana Yesu asifiwe. Pepo na bahari zinamtii. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tunapenda sana kuomba wakati tunaona tumefika kwenye maji ya kilindi yatatuzamisha ama kwenye gharika, lakini hatustahili kuomba wakati wa magharika. Tunastahili kujua kwamba maombi ni kutengeneza uhusiano wetu, na ndiposa ukiangalia kitabu cha Waibrania, na tutarudi hapa 60, Waibrania 4:16, sikia vile maombi yanakusaidia kufanya. Angalia, hii ndio faida ya maombi yanayokusaidia wewe kufanya, ambapo usiseme ati oh, nangojea wakati wa vita ndio niombe. No, anakwambia hapo Waibrania 14:6, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya! Yaani ujue ya kwamba kuna wakati wa mahitaji. Pengine sahihi hata kuna mtu anaweza sema naenda maombi na mimi sahihi sina mahitaji. Kuna wakati wa mahitaji, na mtu ambaye anawekeza kwa ajili ya kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapowekeza hatuwekezi kwa sababu ya leo, tunawekeza kwa sababu ya kesho. Kesho nilichowekeza ndicho kitanisaidia kesho. Kama sikuwekeza sitapata kitu cha kunisaidia. Hata kwa maombi kuna nafasi ya kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi kwa sababu tuna shida. Hata mtu mwingine anasema wale wanaenda maombi wana shida. Kuna wakati wa kuwekeza. Kuna wakati nilikuwa nikiwa mdogo zamani nilikuwa nasikia kulikuwa na kipindi moja kwa redio, kula tano weka tano, kula tano weka tano. Sijui kama uliwahi kusikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini unaambiwa? Kwa sababu itakuja kukusaidia katika wakati wa mahitaji. Kitabu hichi cha Waebrania 4:16 anasema, basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Wakati wa mahitaji. Wakati huu ambao umetengeneza mahusiano yako na Mungu, wakati wa mahitaji sio wakati wako wa kuomba, ni wakati wa kumkumbusha Mungu. Haleluya. Wakati wa mahitaji si wewe, wacha nikwambie mpendwa, kuna wakati unaweza kuwa hata mgonjwa, hata kufungua kinywa uwezi, hata kuomba uwezi, hata kuimba uwezi. Utakuwa pale tu unasema, Bwana kumbuka, kumbuka Bwana, nilikuwa na wakati mzuri wa kuomba, maana nilijua kuna wakati kama usiwezi kuomba. Kuna wakati unatingwa na hali, hata maombi unasikia hakuna, lakini kwa sababu uliwekeza. Haleluya. Kuna wakati mtu anayewekeza ni sawasawa na yule mtu anayewekeza kwa banki. Sio hata anawekeza kwa sababu ana nini, lakini anajinyimanyima akisema wacha niwekeze kidogo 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 kidogo. Siku moja kutatokezea lile tatizo la dharura ambalo unauliza naenda wapi, lakini kwa sababu nilikuwa nimewekeza, basi naweza kunyafua sehemu ikanitatulia tatizo la dharura nililo nalo. Haleluya! Kwa sababu aliwekeza. Hata maombi yanakaa hivyo. Mtu asije akakwambia maombi hayana majibu. Inategemea umeomba kwa kuwekeza ama unaomba kwa kutumia. Kuna wale watu wanasema sijui hand to mouth, sijui mouth to kifuni hapo. Haleluya. Ni wakati umefika. Kuna wakati lazima uwe na ufahamu wa kiroho. Mambo ya kimungu hayana tofauti na yale tunayaona. Kuna kuwekeza. Ndiposa hapa nakwambia ya kutusaidia wakati wa, atupatie neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo nitapokea neema itakayonisaidia wakati wa mahitaji. Wakati sasa niko na hitaji, Kuna ile neema ya kufanya nini? Ya kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliwekeza. Na hiyo ndio faida ya maombi, wapendwa. Maombi nimekuambia si rahisi. Maombi ni kujitahidi. Maombi, Yesu akasema mtu atakayetaka kunifuata awe tayari ajitwike msalaba wake anifuate. Neno msalaba si kitu rahisi. Neno msalaba, ndiposa Yesu anasema amezigogomeza dhambi zetu juu ya msalaba. Msalaba una machozi. Msalaba una kuchoka. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine lazima tutambue maombi ni sehemu ya kujitolea. Tunarudi pale katika Isaya ile 60, Bwana Yesu asifiwe. Ile 62, sikia vile inasema. Haleluya. Ile Isaya 62 inasema hivi. Aha. 62. Sasa nataka turudi pale juu uweze kuona picha ya Isaya. Kwa nini tuombe? Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Sikia hapa, kuna kitu kimoja lazima upate kujua. Nimekuambia neno la Mungu ama Mungu amebeba kitu kinachoitwa ahadi, na anajua kuna ahadi ya Sayuni, kuna ahadi ya Yerusalemu, kuna mji ambao unaitwa Yerusalemu, ni mji wa Mungu, na kuna wana wa Sayuni ni sisi sasa ndani ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Haleluya. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Huyo ni Mungu, hatawahi tulia hata haki yake itakapotokea. Haleluya. Kuna haki Mungu anataka itokee kwako kama mwangaza na wokovu wake. Haleluya. Na kwa nini Mungu anataka? Anajua Mungu, wacha nikwambie, unapobarikiwa inamfurahisha Mungu sana. Kwa nini? Inamtangaza Mungu na inampatia utukufu. Mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yao. Mataifa ni watu wajaokoka, watamuona Mungu, watayaona matendo ya Mungu. Ni Mungu anapokutendea, mataifa wakiona, wanaona uokovu wa Bwana ndani ya maisha yetu. Kama hatuombi, Mungu hataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuishi ati kwa bahati. Oh, mimi nitafaulu kwa bahati tu, nangojea bahati. Sisi hatungoje bahati. Sisi maandiko yanatuambia tuna uhakika. Maandiko yanasema Abrahamu akatarajia yasiyotarajiwa, akijua hakika oh, Mungu anaweza kufanya aliyoyaahidi, akijua hakika. Haleluya! Lazima uwe na hakika, hata maombi unaomba Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na hakika kuna jambo Mungu atafanya. Haleluya. Si unaomba tu kwa kubahatisha, hatutupitupi kama mfamaji, tunatupa tukiwa tunalenga. Anasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya lililotajwa kwa kinywa cha Bwana. Maombi yana uwezo hata wa kubadilisha jina lako, hata wa kubadilisha situation, hata wa kubadilisha vile watu wanavyokutafsiri. Kwa maombi utabadilishwa. Haleluya! Maombi yamebeba uwezo mkubwa. Ahadi za Mungu zinapatikana ndani ya maombi. Biblia inasema hampati, katika kitabu cha Yakobo, hampati maana hamuombi, na hata mkiomba maomba vibaya. Hatupati maana hatuombi. Yaani anajua kwenye maombi ni kupata. Haleluya. Lazima tujue kwamba kuomba ama kuwa na maombi hasa ya mifungo ni kulipa gharama. Ni kulipa gharama. Hasa umeshinda kwenye mfungo na unatoka umeshinda kazini, lakini unajitahidi tena unalipa gharama ya kuingia nyumbani mwa Bwana. Ni kulipa gharama. Kama hakuna gharama ambayo inalipwa, hakuna kitu kizuri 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 ambacho utasema ni kizuri.
Yalipiwa gharama. Kitu chochote kizuri watu wamegharamika. Gari lolote zuri mtu amegharamika kiwango cha juu. Haleluya. Nyumba nzuri kuna gharama. Haleluya. Maisha mazuri kuna gharama. Kiroho uwe Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakisema kanisa ni zuri, Roho wa Mungu anatembea, kuna gharama ya kulipa Roho wa Mungu atembee. Haleluya. Roho wa Mungu atembee kwa watu hawalipi gharama. Hata Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gharama, na hii ndio watu hawajajua siri. Oh, haleluya. Tuwaombee kesho wamiminike katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Sikia na tatu, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Maombi itakufanya Mungu akurembeshe. Utakuwa taji. Taji inapendeza. Taji ni promotion. Mtu aliyevikwa taji amepewa cheo. Mtu aliyevikwa taji, hata kuna wimbo ulikuwa tunaimba, taji imewekwa tayari, taji ye, taji imewekwa tayari. Kwa Mungu kuna watu ambao watavalishwa taji. Taji haivalishwi mtu hajapigana vita akashinda. Hey, hauwezi valishwa taji kama hujashinda. Taji inavalishwa mtu aliyepigana, mtu aliyejitahidi, mtu aliyejikaza, mtu aliyetembea na Mungu. Haleluya. Mtu ambaye ana muda wa kufungua kinywa chake na kuongea na Mungu. Unaamka saa 7, saa 8, hata jifundishege kuamka saa 7, saa 8, hata kama huwezi kuomba 1 hour, lakini omba hata dakika 5, keti tu kidogo, mwambie Baba nakushukuru kwa muda huu, Baba naitakasa siku yangu usiku huu wa manane na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Wewe unaweza kusimama tu na ile power ambayo utachukua. Wacha nikwambie, usiku wa manane Mungu kwa nini anajibu maombi mengi? Anaiona ile gharama. Maana usingizi, mwili unapenda usingizi. Mwili kuna vitu inapenda, vitu tatu. Inapenda usingizi, inapenda kula, inapenda starehe. Haleluya. Mwili inapenda usingizi, kula, starehe. Hizo vitu mwili inapenda. Ndiposa unamwona tu mtu amekaa kule baharini juu ya kitu, mguu ameweka hivi na kabisa nasikia raha kabisa, nasikia kama hakuna kifo duniani. Haleluya. Maana mwili inapenda sana na shetani anamwambia wewe umeweza sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo wa manane ya usiku, na wewe unasema kidogo usingizi, kaa kando. Unaamka hata kama unasikia mwili umechoka. Usijali, kwenye ulimwengu wa kiroho maombi yako iko na nguvu. Ukisema Baba nakamata utawala wote wa kishetani, Baba napinga haya maroho, Baba nakemea, leo naitakasa siku yangu napoianza siku ya leo. Haleluya. Saa 7 saa 8, unajua hiyo ni siku nyingine, unaanza kuitakasa masaa haya. Usije kungojea kutakasa siku saa 3 ya asubuhi. Watu walichukua baraka kitambo sana. Sasa saa 3 tunaamka, Baba katika jina la Yesu. Hata anga zimekuwa ngumu. Usiku anga zinapenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo angalia kitu kingine ambacho mstari wa 3, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa nani? Wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hey, kilemba cha kifalme. Maombi inaweza kukupandisha madaraja. Mungu anaposema nitakutoa kutoka penye vumbi nikupandishe kukaa, ni maombi. Maombi. Maombi yalipandisha Esther kutoka wakiwa na mjombake, kutoka pale akiwa watchman analelewa na mjombake. Mordekai akamwombea Esther mtoto wa ndugu yake apate kibali, wakati mfalme Asoro anatafuta mabikira, anatafuta wanawake wa kuoa, baada ya Vashti kuleta upuzi. Haleluya. Akasema si vyema mfalme akae bila mke, watafute wanawali katika miji hii. Wakaletwa wakaweka laini. Esther alipata kibali kwa njia ya maombi. Maana kama ni wasichana wazuri walikuwako kupita Esther, lakini kibali kinakupatia neema, haleluya, ya kupata rehema wakati wa mahitaji. Maombi inakupatia kibali. Wakati mwingine unaona mtu Anataka kwenda interview. Bwana Yesu asifiwe. Na anasikia kabisa interview yake ni tarehe 16 na leo ako hapo tarehe 4. Basi huo ni wakati umeambiwa ile interview ya tarehe 16, anza kuikabidhi mbele za Bwana, anza kuwa na siku za kufunga, anza kuwa na siku za kuamka usiku, ukiendelea Bwana nipe kibali. Wakati unafika tu unaapia tu katika interview, rehema za Bwana zinakuwa juu yako. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ndio unaenda hata ndio umetandika usiku huo kwanza, hata siku hiyo ulilala sana. Haleluya. Nayo unaenda interview. Unafika unaulizwa, wewe ni wanani wewe? Ah, wajua nimekuja wajigonga. Hebu rudi huko nyuma, rudi huko nyuma. Wanatafuta wale wengine. Ukifikia unaambiwa okay, jaribu kesho wewe. Na hivyo ndio siku yako isharuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hatukujua kwenye ulimwengu wa vita, vita vyetu si vya damu ya nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Lazima ujue chochote kilicho chako kizuri hakikosi upinzani. Pata kujua hiyo. Kazi yako ina upinzani, biashara yako ina upinzani, mradi unaofanya haukosi upinzani. Kunatokea tu mapepo wanasema huu mradi utafaulu, wacha tumpige katika eneo hili la kifedha. Yaani kunatokezea kitu chengine kinabeba, kinasomba zile fedha ulikuwa ufanye ile, unasimamisha ule mradi. Sio ati kwa sababu Mungu hako pamoja naye, pia hata huo mradi ni Mungu ameanzisha, lakini wewe ndio umekosa kujua kanuni ya kuombea mradi ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia wapendwa, wana wa the Word of God, maombi ni mazuri. Nikikumbuka kipindi ambacho tumepita cha ordination, kile kipindi hakikuwa rahisi, lakini Mungu alitusaidia na jambo moja, kujiweka kwenye maombi. Vitu vilitendeka hata sisi wenyewe sio vile tulivyopanga. Mungu alitenda zaidi ya vile tulifikiria, zaidi ya vile tuliwaza. Hata wa mbali na wageni, yani waliona ni hawa watu wako kiwango cha juu sana. Yaani heshima Mungu alituheshimisha akaificha aibu yetu kwa njia kubwa sana. Hebu toa hiyo kwanza. Unafanya utaona faida ya maombi. Hautastahili kuambiwa na mtu kuja tuombe. Yaani yatakana moyo wako useme huu ndio wakati wangu. Na maombi inabadilisha, maombi inafanya vitu, maombi inafungua njia. Haleluya. Sikia huu mstari vile anasema, ni mstari gani tumefikia? Watatu. Sikia vile unasema huu mstari wote. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Yaani utakuwa kama dhahabu, Mungu atakubeba kama yai.
Amen.
Utakuwa taji, utakuwa kilemba. Haleluya, kilemba cha kifalme. Yaani umenarisha na Bwana Mungu anakupatia utukufu, Mungu anakuheshimisha. Mtu aliyevikwa kilemba anaheshimishwa mbele ya watu. Haleluya. Hebu angalia kilemba kinaposhuka, hebu angalia kutoka chini kwenda juu, mtu anaitwa Mordekai. Mordekai akiwa askari wa mlango, lakini kitu kinainua Mordekai ni maombi. Alikuwa mzee wa maombi, hata kama yuko pale chini ni watchman. Haijalishi kazi yako unafanya inaonekana iko chini kiasi gani, maombi inakukalisha na wafalme. Haleluya! Siku moja mfalme anatatizika, ameona maono, anasumbuka, maombi inasumbua. Haleluya! Ambaye hajalipa deni lako alipe. Haleluya!
Amen.
Mpaka mfalme anauliza, nani yuko huko? Anaambiwa ni Hamani. Hebu niitie huko kwenye bewa, ni Hamani, niitie. Hamani anapokuja, yes boss, anamwambia nimekosa usingizi, kuna kitu inanisumbua. Nini boss? Nini inakusumbua? Uko na homa? Sina homa. Kuna kitu hainipi amani. Hebu ngoja nikuulize swali. Haleluya.
Amen.
Sema bosi, niko hapa kusikia. Nikuulize, yule mtu mfalme anataka kumheshimu, anataka kumtendea mema, anataka kumfanya awe. Wewe unafikiria huyo mtu anastahili kufanyiwa design gani? Hebu chukua na kalamu na karatasi unakili vile vitu. Biblia inasema Hamani akafikiria kwa akili yake, ni nani katika ufalme mfalme anaamini kuliko mimi? Huyu lazima ni mimi. Haleluya.
Amen.
Hakuona mtu mwingine, na kweli walikuwa wameshibana na mfalme, Yeye alijua siri nyingi za mfalme, lakini sasa hii kuna mtu ambaye ni mfagiaji, ako pale chini, amegusa moyo wa Mungu na Mungu anataka kumweka kilemba, haleluya, cha kifalme, anataka kumheshimisha, anataka kumvalisha taji. Oh, Hamani akasema hakuna, huyu anasema ni mimi. Akasema mfalme, wacha nikupatie hii. Mvalishe yale mavazi yako ya rangi ya zambarau. Hayo yalikuwa mavazi ya kiheshima kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya rangi ya zambarau. Ndiposa nilikuwa naangalia rangi inafanana na rangi ya zambarau. Bwana Yesu asifiwe. Valishe mavazi ya zambarau. Namba 2. Chukua farasi yule wako unajua kuna gari Ruto halipandi ovyo ovyo, analipandaga kama ile jana Madaraka Day, lile la kioo huko, alafu azungukege tu, akizungushwa tu kwa hivyo ndio ilifanyika. Anaambiwa azungushwe na stadium ilikuwa imejaa kuliko ile ya Kisumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazungushe tu huyo jamaa, amani anapita hivi. Wacha na Mungu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema chukua ile farasi yako nyeupe, chukua vazi lako, chukua ile kilemba, mvalishe na pete yako, mvalishe na mkufu wa oh, haleluya, mvalishe na mkufu, mvalishe na pete. Pete inasimamia mamlaka ya uongozi, mkufu unasimamia heshima. Ndiposa zamani kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa meya, siku hizi ni makansela. Meya alikuwa na akipandishwa meya wa jiji la Nairobi ama meya wa jiji la Mombasa, hiyo miji mikubwa, kulikuwa na mkufu wa meya. Ule mkufu ni dhahabu tu, unalindwa kuliko chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anavalishwa kitu kama hiyo. Basi mfalme akamwambia, hiyo yote umeongea umenakili vizuri, asema hata moja haitaanguka. Akaambiwa isipungue hata moja. Kila kitu ulichosema nataka ukifanye, na mtu nataka tumfanyie hii favor. Na Hamani yule watchman, hey! Ni Mordekai. Hamani akasikia moyo wake ni kama umeanguka pungulu, akaenda nyumbani mwake akasema, nimeomboka, nimeomboka, leo nitamfanyia Mordekai heshima. Bwana Yesu asifiwe. Maombi usicheze nayo. Maombi inaweza kuondoa kwenye aibu. Maombi inaweza kukusimamishia baraka na milango ya chuma ikafunguka. Kwa hivyo, wapendwa, tusiache kuomba tunapopata nafasi.